Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Wana CCM wenzangu waliokerwa na jambo hili wasikae kimya. Chama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa. Kweli kama CCM yangu haitasikiliza, nitakwenda hata mahakamani kudai.
Huyu ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM alijitokeza hadharani na kujirekodi video akipinga kupitishwa jina moja la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi CCM kama mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa msimu huu ujao. Huyu anaitwa Dr. ama Mchungaji Godfrey Malisa ambaye yeye amesema CCM ilipaswa kufuata utaratibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia katiba ya nchi, ambapo ndani ya CCM waliruhusiwa wanachama mbalimbali waliokuwa na nia kugombea urais kuchukua fomu na kuchuana kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, huku wakipigiwa kura na wajumbe na kisha kupatikana jina moja ambalo litabeba bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM na ndo litolewe na kwenda kupambana na majina mengine ambayo yatatoka kwenye vyama vingine vya kisiasa. Dr. Godfrey Malisa amesema CCM kupitisha jina moja tu la Rais Samia ni ukiukwaji wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia katiba ya nchi, huku akisema ni kuwanyima wanachama wengine waliokuwa na nia ama hamu ya kugombea urais kupitia chama hicho. Dr. ama Mchungaji Godfrey Malisa amejazia pia anashangaa sana kitu hicho kutendeka huku kukiwa na wabobezi wa siasa na viongozi waliopita kama Jakaya Kikwete ambaye alikuwepo kwenye mkutano huo mkuu uliopitisha jina la Samia na jina la rais wa Zanzibar pekee kugombea urais bila watu wengine kupewa nafasi. Lakini Dr. ama Mchungaji Godfrey Malisa alifika mbali zaidi na kusema kwamba wana CCM wanaogopa kujitokeza na kupinga hilo, kusema kwamba katiba inavunjwa, na yeye akajazia kwamba kama wana CCM hawatolipinga na kama litaendelea kuwepo, basi yeye atafikia atakwenda mahakamani kulipinga hilo kwa kufungua kesi ya pingamizi dhidi ya jina moja la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho mwaka huu bila watu wengine kupewa nafasi. Sisi ni Mseto Media, huwa kazi yetu ni kukuletea taarifa zote zinazotokea ili hali tu hatuvunji sheria wala katiba. Na hii hapa ni moja ya taarifa ambayo tumekuletea kutoka kwa mwanachama huyu wa CCM ambaye ni Mchungaji Godfrey Malisa, mtu mashuhuri ambaye amewahi kugombea ubunge Kinondoni na sehemu nyingine, na ni mwanasiasa mzoefu pia. Hivyo mtazame na msikilize alichokuwa anakiongea juu ya CCM. Hakikisha umesubscribe ili usiopitwe na taarifa zetu. Sisi tunanukuu yale ambayo yameongelewa na kukuletea wewe mtazamaji wetu.
Ndugu wana CCM wenzangu, anayezungumza nanyi wakati huu ni mimi Dr. Godfrey Malisa, na nina jambo nyeti sana la kuzungumza na wewe mwana CCM mwenzangu. Sasa hivi tayari inafahamika kwamba kule Dodoma Chama cha Mapinduzi katika mkutano wake mkuu kilipitisha kwa kauli moja na kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hili nilipolisikia sikuamini kwamba tumeshafikia hapo. Kwa nini? Kwa sababu CCM ni chama makini, ni chama kinachoheshimu demokrasia, ni chama kinachozingatia demokrasi na katiba ya nchi. Haijawahi katika historia ya Chama cha Mapinduzi kufanyika haya yaliyofanyika leo. Kitu cha ajabu kabisa. Ninasikitika kwamba tunawezaje kufika mahali kama hapo Wazi wazi chama kinachoheshimu demokrasia kuwanyima wanachama wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa nchi kwa mujibu wa katiba ya CCM na kwa mujibu wa katiba ya taifa, kukapitishwa tu kwa namna ya ajabu. Januari, ni lini uliwahi kusikia Januari anapitishwa mgombea urais wa CCM? Kulikoni? Kuna nini kimepush mpaka kitu hiki kinafanyika hivi kilivyo? Nasikitika kuona wajumbe wa mkutano mkuu wameshangilia kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuvunjwa kwa katiba ya Tanzania, na wapo watu wanapiga makofi, wanashangilia. CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Kama tukiendelea hivi tunakwenda mahali pabaya. Sasa tumeshafika mahali ambapo hata kama chama, viongozi wa chama wanakosea, hawasemwi, hawakosolewi, wanapigiwa makofi, wanashangiliwa. Tena wapo viongozi waandamizi wastaafu waliokuwepo pale, watu tunaowaheshimu, wakakubaliana jambo hili lifanyike. No, hapana. Wana CCM wenzangu waliokerwa na jambo hili wasikae kimya. Chama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa. Walitengue, waweke utaratibu, wanaotaka kugombea wagombee, na kama Samia Suluhu Hassan ndio anayependwa zaidi atapitishwa bila shida, lakini tufate utaratibu wa kikatiba. Najua kuna watu watakaoshangaa kwa nini dokta unasema hivyo na maneno mengine mengi, lakini mimi sitaishia hapa. Kweli kama CCM yangu haitasikiliza, nitakwenda hata mahakamani kudai haki ya kikatiba ya kuwaruhusu wanachama wagombee kwa mujibu na taratibu za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kilichofanyika Dodoma tarehe 19 ni kitu cha ajabu sana. I pray to God that hili jambo litafutwa, wasione aibu wala wasisite kusema well, hapo tulikosea, hebu turudi katika utaratibu wetu. Vinginevyo, naomba wanachama waliokerwa waniunge mkono, tusikae kimya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.
Mwisho, Dr. Godfrey Malisa anamaliza kwa kusema anawaomba wanachama wenzake ambao hawakufurahishwa na hili wamuunge mkono, akimaanisha waungane naye katika kupinga hili analoita ni uvunjaji wa katiba. Lakini kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM nimenukuu akisema kwamba maazimio ya mkutano mkuu wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo ndani yake kunakuwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kunakuwa na wajumbe na wanachama wote. Lolote linaloazimiwa linapitishwaga na linakuwaga halali kabisa na sio uvunjaji wa katiba kama Dr. Godfrey Malisa yeye alivyonukuliwa akisema. Sisi kazi yetu ni kukuletea kila linalotokea. Tafadhali niachie komenti yako juu ya hili. Wewe una lipi la kuchangia hapa?
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.